Vitabu hivi vinne vya Injili, Matendo ya Mitume, na ukisoma huku unaelewa huku walikuwa wanamaanisha nini. Kwa mfano, bila kusoma Yohana 3 tusingejua kama nyoka wa shaba ni Yesu. Bila kusoma Yohana 3 tusingejua. Kwa sababu Yesu pale anamwambia Nikodemo kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba, anasema aha, kumbe nyoka alikuwa ni kufa kwa Yesu Kristo, ndio nyoka wa shaba kuwekwa juu. Usingejua. Yesu asingesema mwenyewe pale kwamba mimi ni mkate utokao juu, tusingejua kwamba mana ilikuwa ni mfano wa Kristo.
Mm.
Tusingeweza kuona namna hiyo. Kwa safina pia tusingejua kwamba ni Yesu kama tusingetafsiriwa kutokea huku. Yona kukaa kwenye tumbo la samaki, tusingejua kwamba alikuwa anazungumzia ishara ya Yesu kukaa kaburini kwa muda wa siku 3 ili sisi tupate kuokolewa. Tusingejua kama tusingesoma huku. Kwa namna nzuri ya kusoma Biblia ni in reverse, backwards.
Mm.
Yaani ukielewa hiyo unaacha kuchanganyikiwa. Maana unajua watu wengi wanachanganyikiwa kusoma Biblia kwa sababu wanakomaa na mwanzo. Mwanzo toa majibu, eh? Mti wa uzima ni nini? Ni apple. Mti wanakomaa pale. Wakati Yesu huko anasema mimi ndiye mti wa uzima.
Tozimia.
Umeona eh? Kwa baada ya kuchanganyikiwa kutafuta maepo pale na mapassion kwenye Mwanzo 1 unarudi huku. Kwa hiyo ni muhimu sana. Hiyo ndio namna nzuri ya kusoma maandiko. Kwa hiyo tunajua kwamba Nuhu alikuwa anafanya nini kwa kusoma huku kwenye nyaraka. Tukisoma kwenye waraka wa pili wa Petro mlango wa 2 mstari wa 5. Aha, anasema wala hakuachilia ulimwengu wa kale, actually ulimwengu wa kina Nuhu, bali alimuhifadhi Nuhu, mjumbe wa haki. Kiswahili kimetumia neno mjumbe wa haki, ila Kiingereza kinatumia a preacher of righteousness. Kwa lugha rahisi, Nuhu alihubiri haki. Tunajua haki inapatikana kwa imani katika Yesu Kristo, si ndio eh? Kwa kama mtu hamwamini Yesu Kristo hawezi kuwa na haki ya Mungu. Kwa habari za mahubiri ya haki haikuanza kwenye Warumi 3 wala Warumi 5.
Mm.
Inayosema habari za kuhesabiwa haki haianzi hapo, inaanza kule, lakini kule iko kwenye lugha ya picha. Kwa hiyo miaka 120 Nuhu alichokuwa anafanya ni kuambia wale watu kwamba nawajengea safina. Alikuwa anazungumza habari za kuhesabiwa haki katika Kristo.
Mm.
Huwezi kuona hiyo mpaka uje kwenye waraka wa pili wa Petro mlango wa 2 mstari wa 5. Nuhu mjumbe wa haki na watu wengine 7. Aliingia kwenye safina na watu wengine 7 hapo alipoleta gharika juu ya ulimwengu wa wasiomcha Mungu. Kwa kuangamia kwa watu wakati wa Nuhu ni matokeo ya kukataa ukombozi ambao Nuhu alikuwa amehubiri kwa mfano wa safina. Kwa Nuhu asingekuwa anaweza kumtaja Yesu kwa sababu he was too far kumuona. Yaani kikubwa alichokuwa anaweza kudownload safina. Kwa anasema mvua inakuja, tufanyeje jamani? Tujengeni safina tukae huko ndani ndo tutaokolewa. Watu wakasema no, kama kawaida watu kujihesabia haki, tutapambana, sisi tunajua kuogelea.
Mm.
Kwa mvua iliponyesha washikaji wakaogelea. Ngoma ilishia wapi? Wakaishia kufia kwenye maji. Ni sawa kabisa na nyoka wa shaba. Uwe na uhakika kuna watu walikufa kwa sababu ya yule nyoka wa shaba. Kwa nini? Kwa sababu Musa, kuna majoka wanaouma, live snakes. Nyoka ambao wanauma kabisa, unaona anang'ata. Alafu wewe Musa unakuja unaniambia, ukimwangalia ile sanamu kile kilicho juu ya mti, ukimwangalia tu, hata uking'atwa na nyoka utasurvive. Mtu atakwambia you're not serious. Yaani mimi nang'atwa na kitu kiko live, wewe unaniambia niangalie kitu kilichokufa. Hiyo ndio inayokumba hata watu leo. Hawaamini katika kazi aliyofanya Yesu, wanataka kuweka jitihada zao. Kwa hiyo, kwa kitendo cha wao kuweka jitihada zao ni kukataa uzima wa Mungu, ambao Mungu anaambia uzima wa Mungu uko katika mwanaye. Kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ulikuwa ni ujumbe ambao Nuhu alihubiri, kama ambapo Henoko alihubiri na kama ambapo Habili alihubiri tangu mwanzo. Kwa hicho ndio kitu kikubwa ambacho Nuhu alikuwa amefanya. Kwa kuunda ile safina ni kuonyesha kwamba hakuna mwanadamu atakayeokolewa kwa jitihada zake. Kwa walihitajika tu kitu kimoja, kuingia kwenye safina na kutulia. Uzima wao ulikuwa pale. Lakini watu 8 ndio walioingia ndani. Wengine wakachomoa. Wengine wakakataa.
Kwa usishangae hata leo ukimuuliza mtu ili uende mbinguni unahitajika nini? Inabidi tu ndugu yangu ujitahidi. Angalia usikosee. Alafu inategemea unakufaje. Kwa kama kifo kikaja kikakuchukua hujatubu, ndugu yangu, jehanamu ya moto. Yaani tayari mtu anawaza. Kwa hii huyu mtu uwe na uhakika hajui haki ya Mungu wala hana wokovu ndani yake. Kwa nini hana uhakika? Unajua maana ya wokovu Kiingereza yatumia to be saved. Kitenzi cha hicho ni kitenzi saved. Unajua nomino yake nini? Safety, mahali palipo na usalama. Sasa kama usalama wako na Mungu wenyewe hauna uhakika, maana yake hauna Mungu.
Mm.
Hauna Mungu. Unasema mpaka nijitahidi. Matendo mema ni mazuri, lakini sio yanayomwokoa mwanadamu. Labda niongezee na mstari hapa. Mstari hapa kwenye Waefeso. Waefeso mlango wa pili. Alafu niweke sawa hapa. Jitihada za mwanadamu na ukombozi zina uhusiano gani? Waefeso 2 mstari wa, kabla sijasoma 10, ngoja nisome mstari ya juu kwanza. Paulo anaandikia Waefeso maneno haya, anasema naanza mstari wa 4. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Kwa hiyo anaanza kueleza upendo wa Mungu, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo. Kwa hiyo ni Mungu alifanya, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Neno kuokolewa kwa neema maana yake tumeokolewa kwa kazi ya Mungu. Neema ni kupewa usichostahili. Ni neema, kinyume chake ni mshahara. Mshahara ni kile unachopokea baada ya kufanya kazi. Lakini neema ni kile ambacho unapewa bila kufanya chochote. Unasema, du, kwa kweli hii ni neema tu, sikufanyia kazi yoyote. Kwa hiyo tumeokovu ni kwa neema. Mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kuketishwa maana yake kupewa rank mmoja na Kristo, kupewa heshima ambayo Kristo alifanyia kazi. Sisi tunapewa kwa neema. Maana yake unapewa rank ambayo, yani kama vile mtu ambaye amevalishwa nani ya kijeshi, zile nyota za kijeshi bila kupitia jeshini. Ukipitia jeshini ukafanya ukawa kuruta, ukapiga kazi mpaka ikafika sehemu ukastahili kupewa, hiyo ni haki yako, sio neema. Lakini ile ambayo umeibuka, umetokea umasaini, ndio hata Kiswahili ukijui, rais akakuona, akakuvalisha nyota, akakwambia wewe kuanzia leo ni IGP.
Mm.
Hiyo tunasemaje?
Hiyo ni neema.
Ni neema, hukufanyia kazi yoyote.
Mm. Hukustahili. Mm.
Yeah. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho hiyo ndo maana ya Mungu kutufufua pamoja naye. Unajua ni neema kwa sababu wewe hukuwepo wakati anakufa, lakini Mungu amekuambatanisha, akatufufua pamoja naye. Naomba niulize, kati yetu hapa kuna mtu alikufa? Hapana. Lakini umefufukaje pamoja naye? Kwa kuamini alichokifanya, moyoni mwako anaishi. Kwa hiyo kama kuna mashtaka yanaletwa kwa ajili yako, unamwambia vipi, mbona mimi nishakufa? Ulikufaje? Kwa habari ya dhambi zangu nishakufa. Ulikufaje? Yule aliyekufa anakaa ndani yangu na nimechukua chapa yake. Ndio maana yake nimeketishwa pamoja naye. Kwa hiyo aliyeinuliwa sio Kristo ameinuliwa, sisi tumeinuliwa tufananishwe naye. Kwa haki tulionayo sio ya kwetu, ni haki ya Kristo. Wakorinto wa kwanza wa pili mlango wa 5:21 iko vizuri sana, sema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki katika yeye.
Yes. Come on, come on, come on, come on.
Kwa lugha rahisi,
Preach it.
aliyefanywa dhambi yeye hakuwa na dhambi, ila sisi tulikuwa na vimeo.
Hakuwa na dhambi.
Kwa hiyo kujiambatanisha na yeye ni kukubali ya kwamba yeye amechukua nafasi yangu iliyokuwa chafu ili nichukue nafasi yake iliyokuwa nzuri.
Mm. Mhm. Okay.
Hiyo ndio maana ya kuokolewa kwa neema. Hakuna jitihada yoyote ya mwanadamu. Kazi, mtu mmoja aliniambia hivi, contribution kubwa aliyofanya mwanadamu kwenye wokovu ni kupeleka dhambi yake. Ni kwenda kusema mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada. Alafu anaambia umekuja mimi nina dawa. Ndio maana unajua Yesu na wenye dhambi walikuwa hawagombani, ila sisi wa Kristo na
Mhm.
Yeah.
wenye dhambi tuna bifu nao.
Walikuwa wanakaa pamoja. Mm.
Kwa sababu Yesu na wenye dhambi Alikuwa amekuja na dawa ya dhambi.
Mm.
Hakuna daktari anayemkimbia mgonjwa.
Hakuna.
So akikutana nao anawasaidia ili wao wabadilike. Hicho ndicho kilicho kinafanyika. Ndio maana sasa hapa Paulo anasema kwenye mstari wa 7, ili katika zama zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi. Kwa upitao kiasi maana kama kuna kipimo cha wema wa Mungu umepita kiasi.
Okay.
Hii ndio inasema imemwagika mzee. Ni too much.
Mm.
Upitao kiasi. Kwa wema wake kwetu sisi ndani ya nini? Katika Kristo Yesu.
Mm.
Huwezi kuona wema wa Mungu unless umemwona Kristo. Kwa sababu katika Kristo ndo wema wa Mungu umedhihirishwa.
Yeah.
Hallelujah.
Kwa sababu Kristo ndiye aliyekufa kwa
Unaonekana humu.
Come on.
ajili yetu.
Come on.
Mhm.
Mstari wa 8 anasema hivi, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Yes.
Sasa hii inavurugaga watu. Kuokolewa kwa neema maana yake anasema nimeokolewa kwa alichokifanya Mungu katika Kristo kwa njia ya imani.
Mungu. Mm.
Imani maana yake nini? Kuamini ni kukubali kwa kukubali kwangu.
Mm.
Kwa tunapohubiri Injili tunawapa watu imani, maana imani huja kwa kusikia.
Yes.
Tunamwambia jamani, Kristo alikufa kwa ajili yako, ili wewe upate kuhesabiwa haki, ili urudishwe kwenye mahusiano na Mungu. Ni simple gospel, haina makorokoshen, ni
Mm.
Amen.
simple straight.
Amen.
Alafu mtu anasema only that. Sema yeah, nimekubali, ndo nimeamini.
Okay.
Nimekubali. Neno imani inaonekanaga jambo fulani zito, lakini kwa Kiswahili cha kawaida ni to agree with, kukubaliana na alichokisema mwingine.
Mm.
Kwa kusema unayaamini maneno yangu, maana yake umekubali ya kwamba nilichokisema ni sawa kabisa. Sasa nataka nimalizie na huyu mstari kwenye hii Waefeso 2. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hii ni noma zaidi.
Come on. Come on.
Yaani hii ni noma zaidi ya noma yenyewe.
Preach it. Ah.
Nasema noma kilo 2 na soo kilo 3. Kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Uh-huh. Na zenu. Mm. Mm.
Okay, kama umepewa kitu, what can you do the best is to receive. Nimeongea Kiingereza kuonyesha msisitizo. Ukikabidhiwa kitu, kipawa, ngoja niseme, tuko Krismasi na mwaka mpya, ni zawadi. Wangapi wanaombaga zawadi? Ukishaomba zawadi sio zawadi.
Yeah.
Hiyo umedemand. Lakini mtu akaja akakuletea ufunguo wa gari, brand new Toyota Harrier, akakwambia, oh babe, this is your car. Hukuwahi hata kuwaza, unajifanyeje? Unasema, ooh, hey, thank you.
Wow. Mm.
Unanyosha mikono namna hii kupokea.
Okay.
Umeona? Kwa the best thing ambayo mtu anaweza akafanya kwenye wokovu ni kupokea.
Mm.
Sio kuongezea, ni kupokea.
Okay.
Sasa anasema hivi, haikutokana na nafsi zenu. Unajua sehemu nyingine Paulo anasema ili mtu yeyote asije akajisifu.
Mm.
Kwa maana yake mtu yeyote anayejisifia matendo yake hana wokovu, kwa sababu hayana contribution kwenye kumpa wokovu. Yana maana baada ya kupokea wokovu, hayampi wokovu, lakini yana maana baada ya kupokea wokovu. Ndio maana Paulo anasema hivi hapo tena, mstari wa 9 ndio umeweka vizuri, wala si kwa matendo mtu awae yote asije akajimwambafai, asije akajisifu.
Okay. Yeah.
Kwa hapa hii inasema Mungu anakuvua kiburi chote. Unafanya nini? Unanyanyua mikono juu. The best song, wimbo mkubwa utakaoimba unapohubiriwa wokovu ni I surrender. Oh. The best thing you can do is to surrender. Huna addition. Yaani hamna cha kuongeza hapa. Unasogea, unasogea kusema wa, kumbe mimi natakiwa tu nipokee alichokifanya. Na hiyo ndio concept rahisi kabisa ya Injili. Injili ni kuambia watu Yesu amemaliza ili wao wapokee kilichokamilika.
Amen.
Kwa ni gospel ni kufunua kazi ya Mungu kabisa aliyoifanya katika Kristo Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Nimesema siku ile uzima wa milele ni lugha ya kibinadamu, lakini Mungu hatumii neno uzima wa milele, sababu uzima wa Mungu ni wa milele.
Mhm.
Kwa sisi, kwa sababu tuna uzima wa aina mbili, tuna uzima wa kupumua Na uzima usioisha tunatofautisha kusema kuna uzima wa kawaida na uzima wa milele. Mimi wakati napumua ni mzima, lakini hata nikifa bado nina uzima wa milele.
Amen.
Ndio maana wakati Yesu anamfufua Nikodemo, huwa sisahau kusema hili, na anamfufua Lazaro, alisema maneno mazuri sana. Anasema, aniaminie mimi hata ajapokufa atakuwa anaishi. Kwa hiyo Yesu alikuja ili tupokee uzima wa Mungu. Maana yake Mungu, ili upate uzima wa Mungu inabidi Mungu akae ndani yako. Akikaa ndani yako unakuwa na uzima usioisha. Unapataje uzima usioisha? Kwa sababu Mungu akija anaunganika na roho yako, inakuwa moja.
Mhm.
Huo ndio uzima wa milele. Paulo anawaandikia Wakorinto wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 17, anasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Huo ndio uzima wa milele. Uzima wa milele ni kukaliwa na Mungu ndani yako.
Amen.
Kwa hiyo Mungu yuko wapi? Ndani yangu right now.
Yes.
Kwa hiyo nikidanja sasa hivi, nimedanja tu kipande cha pili. Upande wa pili niko pamoja na Bwana. Ndio maana Paulo kwa ujasiri anasema kuishi ni Kristo, alafu kufa ni faida. Ukisoma kwenye nyaraka za Petro utacheka sana. Petro kwenye waraka wa pili anaandika ya kwamba ninajua ya kwamba nitaondoka katika maskani haya.
Mm.
Kwa hiyo ngoma ni nini? Ni kubadilisha address.
Mm.
Ni kama kuondoka Kenya kwenda Tanzania kwenda Kenya. Ni kuondoka kipande kimoja kwenda kingine. Kwa uzima wa milele ni Mungu kukaa ndani yako. Sasa hiyo ndio maana ya wokovu. Anasema wala si kwa matendo mtu yeyote awaye yote asije akajisifu. Alafu anaeleza mstari wa 10, maana tu kazi yake. Hii kazi inazungumzwa hapa ni uumbaji ulio katika Kristo. Ndio maana mbele anasema hivi, tuliumbwa katika Kristo. Kwa hiyo kuna uumbaji wa dunia yote, kila mtu ameumbwa duniani, lakini sio kila mtu ameumbwa katika Kristo.
Amen.
Kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 5:17 amesema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. Ile ndio nomino imetokana na neno kuumba. Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Huu upya ni nini? Ni maisha ya Mungu ndani ya huyo mtu.
Hallelujah.
Kwa huko ndo Mungu anapotuumba katika Kristo. Kwa hiyo uumbaji wa katika Kristo ni tofauti na uumbaji wa nyama na ng'ombe na uumbaji wa dunia yote. Kila mtu anaweza akasema nimeumbwa na Mungu kwa asili, lakini sio kila mtu ameumbwa katika Kristo. Sasa anasema hapo mstari na anapomalizia hapo Paulo anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo, alafu anasema hivi tutende matendo mema. Kwa hiyo hajasema tumeumbwa kwa matendo mema, tutende. Maana yake ukimpokea Mungu ndani yako una sababu nzuri zaidi ya kutenda matendo mema, sio ili uokoke, sio ili akuokoe, no. Unatenda kwa sababu you are a brand new species.
Hallelujah.
Wewe ni kiumbe kipya mwenye asili mpya.
Kipya.
Asili ya nani? Ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Angalia anachosema pale, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Hajayatengeneza ili tuokoke nayo, ili tuenende nayo. Bwana asifiwe. Kwa iko wazi kabisa.
Hallelujah.
Kwa matendo mema, reason ya mimi kutenda matendo mema ni kwa sababu nina asili ya Mungu.
Okay.
Mbwa anabweka kwa sababu ana asili ya mbwa. Asipobweka tunamshtukia. Huyu mbwa yuko fresh. Jogoo asipowika asubuhi tunasema hebu kaangalieni kwenye banda kama kuna uzima hapo, kwa sababu ni asili.
Mm.
Kwa asili ndio inayoamua matendo. Kwa matendo hayaamui asili. Okay, mwanamke akijifungua ndo anakuwa mwanamke?
Mm. Hapana.
Ni mwanamke ndio maana anajifungua.
Anajifungua.
Kwa hiyo natenda matendo mema kwa sababu na roho mwema ndani yangu. Ninaenenda katika upendo kwa sababu nao upendo ndani yangu. Warumi 5:5, maana tumaini halitayarishi kwa sababu pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa roho tuliyepewa.
Yes.
Huyo roho tuliyopewa ni Mungu kukaa ndani yetu. Kwa sababu sasa watu wengi wanachanganya, wanahubiri matendo mema kama sababu ya kupata wokovu. Ndio maana ukimuuliza mtu, vipi Yesu leo akija itakuwaje? Anasema, ndugu yangu sina hakika, sijui. Huyo mhubirie Injili, maana haijui Injili.
Mm.
Amen.
Kwa Injili inafunua kazi kamilifu ya Yesu Kristo, alafu kuanzia hapo maisha yetu yana reflect kile tulichokipokea.
Amen.
Iko simple namna hiyo.
Amen.
Kwa hiyo Nuhu alihubiri ya kwamba kwa kuingia kwenye safina unaokolewa.
Amen.
Kwa Kwa mtu anatakiwa kufanya nini? Apande tu kwenye safina. Mvua ikinyesha, safina itaelea juu. Kwa ilikuwa ni mahubiri ya uzima wa milele kama alivyohubiri nani? Musa kwenye nyoka wa shaba.
Amen.
Kwa this is a simple gospel. Kwa ukiangalia sasa hapa ametaja wazee, kuna wazee wengine ambao wako kwenye hiyo Waebrania 11 ambao labda mwakani tunaweza tuka najaribu kujisemea hapa, labda ninaweza nikawa Boresha wakasema hii Super Sunday Show inabidi uje umalizie na wale wazee wengine, sijajua. Kwa ukianza kuangalia huko mbele utakuta Ibrahim huyo naye pia anapiga shule ya imani, na mambo yote aliyofanya Ibrahim hayajarekodiwa kwenye Waebrania 11, yamerekodiwa mambo yaliyohusiana na imani. Kwa mfano, kumtoa mwanaye ilikuwa ni lugha ya picha ya kutolewa kwa Yesu Kristo. Unaenda unasoma Yusufu alipokuwa anawabariki Efraim na Manase, aka cross mikono namna hii. Ilikuwa ni habari ya haki ipatikanayo kwa imani. Maana yake yule aliyekuwa mkubwa hakupewa baraka yake ya kuwa mkubwa. Unaenda unaangalia wale wengine wawili, nani, Yakobo na Esau. Unaona Yakobo na Esau, mmoja amechukua mbaraka wa mwingine. Okay, Yesu alipata mateso halafu sisi tukafaidika. Hiyo ni lugha yote ya kuzungumza habari za imani. Ukiangalia huku mbele utashangaa amewataja na akina Daudi, Yakobo, hapo ni Yakobo alikuwa anabariki watoto wa Yusufu pale, wana wa Yusufu. Ametaja huko 22, anaendelea. Mwisho anasema hivi, ukijua kwamba zote ilikuwa ni ahadi, mstari wa 39 anasema, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi.
Amen.
Kwa imani ya wale wazee ilikuwa ni imani ya ahadi, lakini hakuna aliyekufa baada ya kupokea ahadi.
Amen.
Lakini walikufa katika nini? Imani.
Hallelujah.
Kwa sisi hatuna ahadi tunayosubiri kwa sababu Kristo amekuja, amekufa.
Amen.
Tunaamini kazi iliyokamilika, sio kazi inayokuja. Kwa anasema Mungu alikuwa, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Kwa ukamilifu wa ahadi za Mungu ziko ndani ya Kristo.
Amen.
Na sisi ambao tunasoma maandiko sasa hivi hatusomi kwa namna ya kutafuta ahadi ya Mungu ya baadaye, tunaona ahadi ya Mungu iliyokamilika kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Imani yetu inatokea pale.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Apostle, binafsi sina swali, labda niongeze tu makofi. Ya, na najua kwa utamu wa maneno.
Wow, thank you Jesus.